Jana tumeona Marekani imeshambulia Iran. Wiki nzima Israel ilikuwa inaiomba Marekani iingilie kati vile vita iweze kuisaidia. Tulishaongea mwanzo kwamba ndugu zetu wale wa Iran ndio wanafariki pale, kama ilivyokuwa kwa ndugu zetu wa Gaza. Tunasikitika sana, tunaumia kwa lile ambalo linaendelea, lakini ni kadari ya Allah, lazima itimie ili kuruhusu masala mengine yaweze kupita. Ni wazi kwamba vile vita Israel atashinda kwa mgongo wa Marekani. I mean, tulizungumza darasa iliyopita kwamba Israel sio taifa, Israel ni jeshi la Magharibi na Marekani. Kwa hivyo unapopigana na Israel usione kama unapigana na Israel, jua unapigana na nchi zaidi ya 28, nchi 27 za Magharibi, nchi moja ya Marekani. Na sio moja, na Marekani ina nchi kibao ndani yake. Kwa hiyo unapigana na gujitu kubwa. Kwa hivyo ndio maana jana wanakataa kataa tu kama vile wanawazuga zuga hivi, hatukubali kuwasaidia nini, lakini wanajua nini wanachokifanya underground. Jana Marekani katuma ndege, juzi hapa katuma ndege zimeenda kushambulia nuclear sites za Iran. Ijapokuwa kwa mujibu wa taarifa za chini kwa chini hawakufanikiwa juu ya shambulizi lao, lakini walishambulia pale. Sasa mtu ambaye anaweza kukupigia, kukuulia kamanda wa vikosi, mtu ambaye anaweza kukuulia scientific, wale wanasayansi wako wa nuclear, wale wanasayansi wako, watu wakubwa, wahandisi wakubwa wale, anaweza kuwaua direct ndwa kwa hili. Mtu ambaye ana uwezo wa kukuulia rais wako wa nchi, wewe mtu utamshindaje vita? Lazima unyooke hapo. Tumeshuhudia hicho kitu. Mtu ambaye ana anga yako wewe ipo kwenye control yake, hao kama utaweza kumshinda wewe mtu? Kwa hiyo mimi nashauri kitu, Waislamu tuache ushabiki. Tunapaswa kukumbuka maneno ya Mtume. Sisi tuko hapa kwa ajili ya kuwafikisha ujumbe wa Mtume, Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuache ushabiki, tuache kuangalia waandishi wa habari au wachambuzi wa siasa za kimataifa kwa mrengo au kwa mtazamo wa kidunia. Twende tuangalie uchambuzi wa Mtume kimataifa kwa mrengo wa Qur'ani na hadithi. Huku ndiko sahihi. Tunalewa sana. Oh, atampiga, atampiga. Wanashambulia saizi, wanashambulia, lakini tujue anayepigana naye ni gujitu. Mimi wanajiuliza kitu kimoja. Yaani miaka yote hii Iran alishindwa kumiliki nyuklia. Miaka yote hii. Anayekuambia Iran anamiliki nyuklia ni nani? Labda kama kaletewa na Mrusi. Lakini Iran kama Iran, kila anachokifanya Israeli anajua. Israeli kapandikiza majasusi mle miaka nenda rudi. Kila anachokifanya Iran, Israeli anakijua kwamba Iran leo anafanya 1 2 3. Umeona mtihani huu? Na sasa hivi ashajua jamaa ameweka nguvu serious, anataka arutubishe nyuklia. Miaka yote hii Iran hajaweza kuwa na nyuklia kamili. Miaka yote hii ndio tujue kadari ya Allah. Lau angelikuwa na nyuklia Iran asingeguswa, kama ambavyo Pakistan pia haguswi. Ijapokuwa saa hizi Pakistan iko chini ya Rais Kibaraka wa Marekani. Sasa hivi Marekani kapandikiza kibaraka wake pale. Ingelikuwa Iran ana nyuklia asingeguswa kama Russia. Russia haguswi, Sheikh. China haguswi kirahisi rahisi. China na maamuzi yake binafsi, akiongea ameongea, haingiliwi. Korea Kaskazini pia nao wana nyuklia, hawaguswi na hakuna anaweza kuwaingilia. Anaogopeka. Hasa Iran hana cha kuogopesha. Kwa hawa watu mwisho wa siku lazima waweze kumshambulia na watamuwin. Na baada ya hapo lazima ile jambo litokee, na ndio maana Allah mwenyewe anasema wao wana mipango yao na Allah ana mipango yake. Kwa lazima jambo kama hili litokee ili masala mengine yaweze kushika nyazifa, ashike nafasi, ikiwemo kukisha kamilika ili Israel ipate taifa lake kubwa pale la Greater Israel, liunde hekalu pale katika Masjid al-Aqsa. Kisha baada ya hapo Masihi Dajjal aweze kujitokeza, Imamu al-Mahdi aweze kujitokeza, na kisha Masihi bin Maryam aweze kujitokeza. Baada ya hapo mauti kwa kila muumini na kiyama kifuate. Wapo ambao wanafikiria kwamba atakapokuja Masihi bin Maryam alayhi salam atakuta bado kuna ndege, atakuta bado kuna mabasi yanatembea mijini, na yeye akate tiketi ya pande. Ndugu zangu, amka. Paka nakuja Masihi bin Maryam kwa mara ya pili, hakutokuwa na ndege, hakutokuwa na mabasi, hakutokuwa na meli, hakutokuwa sio na vitu gani vya kisasa. Hii digitalization yote itakuwa destroyed, itadondoshwa. Maisha yatarudi kama maisha ya manabii enzi hizo huko nyuma. Nini kitakachoweza kuondosha haya mambo? Nini kitakachoweza kuondosha hii digitalization idondoke? Kitu gani kitakachopelekea? Ni malhama. Anasema Mtume, katika hiyo malhama itaondosha pia watu wengi sana. Katika watu 100, watu 99 watakufa, mtu mmoja ndiye atakayebakia hai. Akazungumza tena katika hadithi nyingine katika ishara kwamba katika mto Euphrates, huu mto upo pale baina ya Arabu, huko nchi za Kiarabu, UAE, sema Dubai, si nini, Emirate nini, huko nchi za Kiarabu huko zimepaka. Katika mto Euphrates pata inuka mlima wa dhahabu. Miaka 600 huko Mtume alikuwa anasema hivi ili kuelewesha maswahaba kwamba pataibuka kitu katika mto Euphrates ambacho kina thamani sawa na dhahabu, ambacho kwa leo ni mafuta. Na leo tukizungumza mafuta tunazungumzia uchumi hapa Sheikh, ambacho hicho kitu kitapelekea watu kukipigania, na katika watu 99 mtu mmoja atabakia hai. Katika watu 100 watu 99 watakufa, mmoja atabakia hai. Leo tunazungumzia mafuta, manake ni uchumi wa dunia. Maana uchumi wa dunia unaitwa petrodollar economy. Sasa anaposema watapigana watu kwa sababu yake, ni kwamba watu watapigana pia, miongoni mwa kupigana, sababu za kupigana kwao ni kupigania ule uchumi. Mimi niwe the power nation, ni control dunia kwa uchumi wa kila kitu. Kwa watu watakuwa wanapigana, mimi sitaki uniongoze, sitaki unitawale. Ndio ambavyo leo Iran anakataa kupangiwa maisha na Marekani. Kwa hivyo issue ya Iran, Russia ana uwezo wa kumsaidia, lakini hatoweza. Ni kadari shekhe, lazima itimie, tutashuhudia, tuko hapo wote. Russia ana uwezo wa kumsaidia Iran kumkava, lakini hatoweza kufanya hivyo kwa sababu hili mambo ya Allah yaweze kutokea. Wewe piga mahesabu, Marekani kamuua kiongozi wa Wagner kipindi kile, Wagner yule kiongozi wa Wagner kauliwa, yuko ndani ya Russia. Chezo ndani ya Russia kauliwa. Juu ya ni wabaya, Allah muasifia hawa waja wake. Ni madhalimi, lakini Allah amewasifia. Rejea katika Suratul Isra aya nambari 5 hivi, Allah anasema itakapothibiti kauli yake, ahadi yake, itakapofika ahadi yetu ya kwanza, tutakupelekeeni waja wetu wakali kwa vita watakaokupigeni shingo zenu na kuingia misikitini kama walivyofanya hapo mwanzo. Itakapothibiti ahadi yetu. Ahadi ya Allah inaposemwa itakapofika ahadi, hata nabii kaumu ya Luti, Nuhu iliambiwa ilipofika ahadi yetu tukawateremshia mvua, ilipofika ahadi yetu tukawahamisha Luti na familia yake. Ahadi inapozungumzwa maana ni adhabu inakuja. Kwa hivyo sisi hichi kipindi tulishakosea tayari, ahadi ya Allah imewadia. Na ahadi yake ilikuwa ni ipi? Ahadi yake ni kuja kwa kiyama. Hasa ili kije, lazima dalili zake ziweze kufika. Dalili zake ndo zinakuja, wakati wake ndo huu. Tuombe Allah tujalie mwisho uliokuwa mwema, lakini pia naomba tuwe na subira, tusiwe watu wa kupaparika, watu wa kukurupuka. Kwa hivyo mpaka Masihi anakuja duniani tena mara ya pili, hakutokuwa na ndege wala magari, kwa sababu vyote vitaondoshwa na vita kuu ya tatu ya dunia. Hii vita ndugu zangu itapiganwa kwa mabomu ya nyuklia, ambayo hayo mabomu unaambiwa zile radiation yake, ile mionzi Kwa mfano likapigwa maeneo labda ya Dar, athari za lile bomu zinaweza zikawafikia watu mpaka waliopo umbali wa kilomita 300 mbele huko. Athari ya zile bomu zinaweza kufika huko. Wale walioko pale, kama ni Dar es Salaam, tuko hapa Dar es Salaam wote wote, mji mzima huu, bomu hili moja, wote humu linachakaza. Sumu iliyo mle ndani ile puu pale kwa Mkapa pale, na nzima hii inapata athari pale kwa Mkapa, ndo panabaki majivu, hamna chuma pale, hamna cha nini, panabaki majivu. Kariakoo nzima hiyo majivu, watu wote hamna kazi. Bomu lile ni baya sana. Hasa piga mahesabu, watu wanapiganisha hayo mabomu zaidi ya wanatupiana watu sasa wana mabomu. Russia ana mabomu zaidi ya 8,000, Marekani zaidi ya 7,000. Mchezo. Alafu kingine, hii internet ambayo tunaitumia mimi na wewe leo hapa kuposti, kufanya nini, imepitishwa, imetoka magharibi na Marekani, imekuja Afrika. Nyaya zake zimepitishwa baharini pale, ambapo hiyo bahari iko pale Mashariki ya Kati. Nyaya zimepita chini, zile cable zimepita chini. Wakianza kupigana wale, ni rahisi sana kuzikata zile kwa mashambulizi au kushambuliwa. Juzi tu hapa Yemen ametishia kushambulia Red Sea. Akishambulia manake mabomu yakitupwa mle baharini kwenye meli zinazopita baharini, bomu lile linaleta athari mpaka baharini. Kwa nyaya kukatika ni rahisi. Nyaya zikikatika manake internet huku haitokuwepo. Ile iliyowepo katika reserve itaisha muda wake, mambo yatarejea gizani. Itakuwa huwezi kuingia tena. Nafikiri tulishuhudia mwaka 2024 ile cable ilivyokatika. Tuliona madhara yake kwa muda mfupi, siku mbili tatu tuliona. Vile vile mafuta pia, ili mafuta yaje huku lazima yapite huku baharini huko huko Mashariki ya Kati huko, yakatishe hivi yaje huko. Yatoke Saudia yapite hivi yaje huko. Nchi zitakapoanza kupigana baharini kutakuwa kupitiki tena, angani pia kupitiki. Kwa hivyo yaliyopo huku mafuta kwenye reserve akiba yatapanda bei, yakipanda bei itafika hatua watu watashindwa kununua. Aliyekuwa na kutoka Katavi anakuletea gunia la mahindi Dar es Salaam atashindwa kulileta kwa sababu ya usafiri kuwa ghali juu sana. Atakayekuletea kwa punda atakupandishia bei kubwa sana, kwa sababu hawezi kuletea mahindi mpaka Dar es Salaam hapo kuuzia gunia 100,000. Hapana. Mambo yataenda hivyo kuwa magumu mpaka magumu tena. Kwa hivyo nimalize kwa kusema kile ambacho kinaendelea pale Mashariki ya Kati sasa hivi ndio kimeanza na hakitapoa mpaka anakuja Masihi. Hakutokuwa na amani wala utulivu Mashariki ya Kati mpaka anakuja Masihi. Ni mwendo wa matukio juu ya matukio. Likitoka la Iran linafuata la nchi zingine, Jordan, Lebanon, Yemen. Sababu Israel ikagundua lazima aanze na mkubwa ndio atapata na wadogo. Kwa lazima mchakaze kwanza Iran, hao wengine Yemen ni wapi hawa simple tu. Ameanza na mkubwa kwanza. Sababu anajua huyu ndio fighter. Na ni kweli katika mfupa mgumu ambao Israel imekutana nao basi ni Iran. Ule ni mmoja katika mfupa ambao umeang'oa meno. Ndio wataweza kuutafuna, lakini lazima uwaache na meno 12 badala ya 32. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa leo inatosha. Allah aweze kutuongoa, Allah aweze kutusimamia kwa ujumla. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuendelee kusambaza videos kwa ajili ya watu wengine wapate faida. Allah atukutanishe tena wakati mwingine.